Kama ni shabiki wa Christina Shusho, basi kuna good news hapa imetoka rasmi leo ikiwa ni siku ya wafanyakazi, Mei Mosi. Christina Shusho ni mwimbaji wa mziki wa Injili ambaye anafanya vizuri kupitia kwenye platform ya Instagram pamoja na Facebook. Huwezi kupita kwenye ukurasa wake wa Instagram siku moja ama siku mbili usikute ameposti kitu chochote kinachomhusu yeye. Kama ambavyo unafahamu, kuna shindano ambalo limekuwa likiendelea na amekuwa akilitangaza vizuri sana kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, na ameahidi donge nono kwa mtu ambaye atakuwa ameshinda kwenye challenge ambayo amekuwa akitangaza kila siku ya wimbo wake maarufu wa Shusha Nyavu. Sasa zuri zaidi ni kwamba ametangaza rasmi ujio wa albamu yake ambayo ameipa jina la KAA. Nimependa the way ambavyo albamu hii imepewa jina KAA. Lakini nikurudishe nyuma, kama ni mtu ambaye umekuwa ukimfuatilia Christina Shusho, unakumbuka albamu yake ya kwanza ambayo ilikuwa inafahamika kwa jina la Kitu Gani Kinitenge na Upendo wa Bwana, na albamu hiyo ambayo aliifanya vizuri na ilimpa kujiamini zaidi kuingia kwenye kiwanda hiki cha mziki wa Injili. Albamu iliyofuata ni Unikumbuke. Hii ndio albamu ambayo naweza nikasema mimi mara ya kwanza kabisa nanunua kaseti nanunua CD kuweza kuisikiliza albamu hii ya Unikumbuke. Albamu ambayo imeweza kumtangaza zaidi baada ya albamu hizi mbili kutoka ni albamu ya Nipe Macho. Nipe Macho ni albamu ambayo imemfanya amejulikana Afrika Mashariki. Dada huyu ambaye kiukweli nasubutu kusema anafanya vizuri sana kwenye kiwanda cha mziki wa Injili. Kama ambavyo unavyojua kwa sasa mauzo ya CD pamoja na kaseti hayapo tena na ni kama amekufa. Kwa hiyo waimbaji wengi wamekuwa wagumu sana kufanya album, na mara nyingi nikizungumza nao anakuambia sasa Jimmy, nafanya album naipeleka wapi? Ukizingatia hakuna tena sehemu ambayo wanaweza kupeleka kwa ajili ya kuweza kuuza albamu hizo, na ni kama wamekuwa wagumu. Unakuta ni mtu tu anarekodi video ya wimbo mmoja anaachia kupitia kwenye channel yake, anakaa tena anarekodi wimbo mwingine, anarekodi na video anaachia kwenye channel yake. Sasa nikukumbushe tu kama labda utakuwa umesahau mjumuisho wa matoleo ambayo ameyatoa ya album dada yangu Christina Shusho. Mpaka sasa Christina Shusho ana album 8 ambazo amekwisha kuzitoa. Kwa hiyo albamu hii akiitoa itakuwa ni albamu ya 9. Album 8 si mchezo, ni kazi kubwa ameifanya sana kwenye hichi kiwanda cha muziki wa Injili. Zuri ni hili la albamu hii ya Christina Shusho ambayo rasmi ameitangaza siku hii ya leo ikiwa na jina KAA, na ameandika inajieleza jina la album, alafu akaweka kile kiemoji cha mikono kile ambacho kinasema asante. Nilichokipenda kwenye cover ya album hii ni the way ambavyo imetengenezwa. Kwanza it's very simple, yani ni kama haijawekwa vitu vingi. Nimependa graphics ambazo zimetumika katika neno KAA, lakini kingine ambacho nimekipenda the way ambavyo amekaa kwenye kochi, nguo ambayo amevaa, kofia ambayo amedress hapo juu, lakini nakshi za nguo hizo, na kuna kama rangi nyeusi, ni sijui ni kitambaa hiki, la hasha, lakini amependeza sana. Very simple lakini inavutia kweli kweli. Na kizuri, Christina Shusho alitangaza management yake mpya ambayo nasubutu kusema inafanya kazi kubwa sana kuhakikisha mziki wake unafika mbali. Na watu ambao wameweza kuhusika katika cover hii ameandika kabisa dress by hao hapo unawaona, accessories by hao hapo amewaandika. Hii inaonyesha kwamba sasa hafanyi kazi peke yake, na nyuma ya kwake kuna watu ambao wamekuwa wakimsaidia kuweza kufanya kazi yake vizuri zaidi. Mimi ninaamini utakuwa hili umelifurahia na umebarikiwa kwa ujio huu wa album ya KAA. Mimi binafsi nina hamu kubwa ya kuweza kusikia humu ndani kwenye KAA. Kuna nyimbo zipi, labda kuna collab humu ndani ambazo zimeshirikishwa, na kama ambavyo unajua sasa hivi album zinapatikana katika platform za digital. Kwa hiyo naamini tu itapotoka hii tutakutangazia rasmi kwamba albamu hii imetoka siku fulani na unaweza ukaipata labda kwenye mtandao gani. Lakini kama ni mtu ambaye unamfuatilia Christina, ni wazi umekuwa umeona ukienda kwenye digital platform za Boomplayer, ukienda kwenye Dizim, ukienda kwenye Audiomack, ukiandika tu Christina Shusho unazipata nyimbo zake za zamani na hizi ambazo ametoa hivi karibuni. Comment yako ni ya muhimu sana. Usiache kutoa comment yako hapo chini, lakini endelea kutufuatilia kupitia kwenye mitandao yetu. Facebook ni Chomoza TV, Instagram ni Chomoza News, lakini hapa hapa kwenye Chomoza TV YouTube endelea kusubscribe na kuacha komenti yako hapo chini. Mungu akubariki sana, nikutakie weekend njema. Endelea kufuatilia Chomoza TV.
Chomoza, a hub of hope.